Mheshimiwa Rais, leo nimekusikia kuwa na huko Jacaranda unasema ati utawajengea stadium, utawatafutia makazi, utawajengea sewage, utawajengea manyumba and all that. Nimekusikia hivyo. Na Mheshimiwa Rais, nikashangaa, nikauliza sasa surely umeona kabisa hujasema uongo tena uende tu. Wale watu wamekuwa wakilalamika kwamba kuna uongo, kwa sababu hiyo ni kitu kabisa unajua hiyo kama si kitu ya wakati huu. Na kama ni ukweli, kwa nini usifanye ndio uende? Sasa unaenda kuambia utafanya, ukijua vile hii Kenya vile watu wanakuchukua na advisors wako wale nimekuwa nikilaumu all the time, utapata mulikuwa na wao hapo, some of them. Na mimi ujiuliza, how come they don't advise you, wakwambie mdosi, ukienda ongea hii na hii, hii usiongee, because there is no way unaweza enda kuambia watu wale watu kabisa. Unajua Kenya hii hakuna mahali saa hizi unaweza enda uambie watu nitawaletea hii, waseme ni kweli utaleta. Wanajua ni inakuanga tu ni uongo. That's why unaonanga unasikia watu wanakuchukia rais. Kwa sababu pia una ya vitu kama hizo, uongo, uongo, uongo. So ukisema ati kwa nini hawakupigia Kibaki makelele, hawakuambia Uhuru makelele, ni kwa sababu Uhuru na Kibaki hawakuwa waongo. They were not liars. They could say something and stick to it. Leo ni sasa hao wa Jacaranda hapo. Na unajua siku hizi watu wasahau. Mbeleni walikuwa na, hata afadhali Kibaki angekuwa mtu wa, because those days ungesema kitu leo na isahaulike kesho ama after 2 days. Siku hizi unaonanga unawekewa risk ya zile vitu uliahidi. Sasa leo kulikuwa na nitafanya, tutafanya, nitafanya leo. Na ukaahidi utawapatia kazi mtaani huko. Wanunue mapanga, sijui mnawapatia mapanga maslasha wanakujanga na zao. Watapata hizo. Hiyo ndio kazi vijana wetu wameahidiwa. Yet hii serikali yako Mheshimiwa Rais, mnaendanga ng'ambo sana benchmarking na kusoma vitu fulani. Leo nimeona jamaa Mkale akiwa US akipigia makelele wabunge wa Kalenjin ati waache kulalamika kuhusu Gachagua, manake wao wanaendanga for the last 20 years. Ndio amesema for the last 20 years wamekuwa wakienda huko kusoma. Akatuambia hata ile maneno Kang'ata anafanya na hapa Kang'ata wanaendaga huko anasoma kidogo, anakuja na anajaribu kuimplement. Wale na wengine wa everywhere, they don't even attempt to implement that. Na hiyo kama hiyo dairy farming vile ametuonyesha huyu jamaa ametuonyesha kule, ni kitu inaweza andika watu in thousands. Manake Rift Valley ni mahali kuna ng'ombe nyingi sana, maziwa kwa wingi, nyama kwa wingi. So ni badala ya ku streamline vitu kama hizo, mweke factories, mwandike watu kazi sustainable, kazi inaleta hata pesa. Nyinyi ni kusema ati chukua ringa kafyeke nyasi kwa barabara. Daktari, mtu ni daktari, unaambiwa chukua ringa enda huko. Mtu ni engineer, chukua ringa kakate nyasi. Waaje? Why don't you, hiyo benchmarking hii serikali inatumianga kwenda ng'ambo kufanya hiyo masomo yote. Why can't we put them into action? And then tuwe na, nimekuwa ukisema ni wewe ulikuwa unatuambia value addition, umekuwa hiyo ilikuwa one of your, in your manifesto. Wale wanajua maneno ya kulima kama watu wa Githunguri na huku kwa Gathoni, uwa promote na factory ingine kama hiyo ijengwe ya maziwa. Sasa tuko na Kenya Meat Commission kule ambayo sasa ni kama imeenda chini. Uhuru aliweka kwa wanajeshi, Ikaenda vizuri. Sasa wewe ukaja ukaitoa. Sasa sijui hata mikononi mwa nani. Hizo ni factory zile tungekuwa nazo factory kwa wingi. Yes, unaandika watu huko. Lakini hawa advisors wako hawa akina David D, kwa sababu huyo ndio economic advisor. Huyo amekula pesa yetu for now 3 years. We can't, hatuwezi sema pale ndio tumefaidika na huyu jamaa. No matter anatoshana kama Mary kuwa mkubwa. Amenona kunona. Kwa sababu anakupatia advisors which are not adding any value. You see, unaenda tu kuambia watu utawafanyia huko, utawajengea manyumba, na ni promise ambazo hazitatimia kwa wakati huu. So Mheshimiwa Rais aki kaanga tu usifanyanga some of these things zinafanywa, alafu wewe unaenda unaambia unaona, hata at least hata ianze. Uone imeanza, matinga ziko huko zinachimbua chimbua zinafanya. Lakini sasa ukienda ukidanganya watu alafu useme watu wanakuchukia, ni kwa sababu ya uongo. There's nothing else. Ni uongo tu. Hiyo ndio ulisema tunakupigia. Na ndio nikakwambia Uhuru hakuwa muongo, Kibaki hakuwa muongo, that's why hawakupigiwa makelele. Na nikakwambia wakati ule wa Kibaki watu walikuwa na sahau. Hii watu hawasahau. Hii watu wako nayo. Hii watu wanaikumbuka. Una vile vitu zako zinakuja. Vile ulisumbua Uhuru yote hiyo maneno ulisema. Na ndio wakakuuliza zako zinakuja kwa wingi. Tengenezea watu kazi nyingi. Because you have all these resources za kuunda factories. Value addition, hizo vitu tuko nazo, materials ziko hapa nchini. Ziko hapa. Mheshimiwa Rais, si kuna faida ya kwenda okay, wale watabaki uliwapatia hizo mapanga but if you are determined kufanya kitu for the youth, resources ziko. Ile pesa inaharibiwa na hawa wabunge, kama vile Orwoba alituambia juzi. At 1.6 million unaenda siku 10 unarudi na 1.6 million. Unakaa wiki moja ama mbili, ya tatu tena unaenda unakuja na 1.6 million. Hai, hii Kenya iko na pesa ya, lakini unaona ni hawa kaklik. Orwoba kwa hapo vile ulitoka ni sawa, walikutoa na wewe sasa toboa ndio wa regret kwa nini walikutoa pale. Tuambie yale maovu yote inatoka pale. Glorious Orwoba, Mungu akubariki. Tuambie yote tuweze kuelewa nini kinaendelea pale. Pesa zetu mali zinakuliwa ni wapi na hao wabunge. Na Gen Z wakija, one of their agendas ni kupunguza hizo vitu zote na kupunguza mshahara ya wabunge. Kwa sababu ndio watu wamemaliza hii nchi. Politicians wamemaliza hii nchi. Wamemaliza. So Orwoba, endelea ku dose after the other, dose after the other. Please. Thank you.